Ndo ameipa thank you Simba, na ilikuwa ni tetesi of course kwa siku ya jana, lakini leo uongozi wa klabu ya Simba umetoa taarifa kwamba umefikia makubaliano ya kusitisha mkataba na kocha mkuu Fadlu Davids baada ya kuhudumu kwa timu hiyo kwa kipindi cha mwaka mmoja, ambapo makubaliano hayo yametokana na matakwa binafsi ya Fadlu. Fadlu katika ukurasa wake pia ametoa shukrani zake, yes, baada ya taarifa hizo kwa uongozi wa club. Amewashukuru wachezaji, wafanyakazi, mashabiki wa Simba, akibainisha kuwa amejisikia kuheshimiwa na kupendwa tangu alipojiunga na klabu hiyo, ambapo ameeleza kwamba mashabiki na familia ya Simba watabaki sehemu ya kumbukumbu yake daima. Na katika kipindi chake kocha Fadlu alipokuwa na Simba ameweza kuwafikisha fainali ya kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita, lakini kumaliza nafasi ya pili kwenye ligi kuu Tanzania bara. Na Fadlu ameondoka Simba na kurejea Raja Casablanca ya Morocco. Safari hii anaenda kuwa kocha mkuu na sio kocha msaidizi. Alikuwa kocha lakini alikuwa kocha msaidizi lakini sasa amerejea, ameenda kuwa kocha mkuu. Na Raja Casablanca pia wameandika kwenye ukurasa wao wa Instagram kwamba Fadlu sasa ni kocha mkuu Raja Casablanca na sio Simba tena. Kwa hiyo Fadlu kawapa thank you Simba. Tukiwa tuko hapo hapo. Jamani. Okay, tukiwa hapo hapo ambapo nimekuambia tutaungana na Dauka Somba akiwa kule Afrika ya Kusini, na huyo hapa tumsikilize.
Naam, Adela kutoka kwenye Jana na Leo ya Wasafi FM. Mimi naitwa Somba na nipo nchini Afrika Kusini, nipo nyumbani kwa kina Fadlu Davids, nipo nyumbani kwa kina Neo Maema, nipo nyumbani kwa kina Rushine De Reuck, nipo katika jiji la Johannesburg. Hapa nipo katika mitaa ya Foxy, nipo na Watanzania ambao pia hawa ni wenyeji wangu. Nataka nizungumze nao kuhusiana na kitendo ama taarifa ya Simba kuachana na aliyekuwa kocha wao Fadlu Davids. Hawa wanawajua raia wa Afrika Kusini kwa sababu wanaishi nao, wanafanya nao kazi. Nataka waniambie kwanza ni wakina nani hawa, lakini pia wa South Africa ni watu wa aina gani kwenye misimamo. Mambo vipi?
Bwana poa kama kaa.
Safi, wanakuita nani?
Wananiita Sam Kumalo aka Wasafi mzee.
Sam Kumalo aka Wasafi.
Yeah.
Bwana anakuita nani?
Kwa majina naitwa Gabriel Chino.
Gabriel Chino.
Yeah.
Bwana, wewe ni mkazi wa hapa Johannesburg au mji mwingine?
Mimi ni mkazi wa Johannesburg, Anderson Street.
Mitaa gani? Bwana Kumalo nakaa mitaa gani?
Mimi nakaa Godfrey City mwanaume.
Bwana Malume vipi?
Kama kawa.
Mbona sauti iko chini?
Tupo hivyo.
Wanakuita nani?
Unaitwa Suleiman Abubakar Ngonyani.
Na wewe unakaa mitaa gani hapa Johannesburg?
Kerki.
Bwana, umewasikia hapo. Wapo wanaokaa Kerki, wapo wanaokaa mitaa ya Fox na mitaa mingine ambao pia wako pembeni wanasikiliza Jana na Leo. Sasa wewe shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Wekundu Msimbazi, Simba Sports Club.
Na Simba ametangaza kuachana na aliyekuwa kocha wao kwa maana Fadlu Davids. Hebu niambie kwanza, wewe kama shabiki wa Simba, hii taarifa umeipokeaje?
Mimi kama shabiki wa Simba, kwanza taarifa ilinishtua kwanza kidogo. Afu nikavuta pumzi, nikatulia. Nikafuatilia. Ndio kwa hivyo kwamba yule kocha bwana. Simba kwanza Simba ni timu kubwa mzee. Ulikuwa hujui iko kitu sawa. Walikuja makocha na makocha, akaacha Simba. Sisi mashabiki ndio tunakufa na Simba mpaka dakika za mwisho, lakini sio kocha au mchezaji. Kwa sababu leo atakuja, atafanya kazi, kesho ataondoka. Mimi nitabaki kama shabiki, nitabaki niko pale pale na Simba yangu ujue. Kwa hiyo vitu kama hivi ni vitu vya kawaida katika mpira.
Sawa. Bana, wewe taarifa ya Fadlu kuachana na Simba umeipokeaje?
Kwa taarifa ya Fadlu nimepokea kama ilivyotolewa. Ya, kwa sababu ni baada ya kupata ile taarifa nilimuelekeza mwenyekiti, huyu ni mwenyekiti wetu hapa wa Simba.
Sam Kumalo.
Ya, Sam Kumar.
Kumbe nipo na mtu sahihi.
Ya, ni mtu sahihi kabisa wa Simba. Ya, kwa sababu ni mtani wangu, mimi ni shabiki wa Yanga. Ya.
Bwana, umemsikia huyu shabiki wa Yanga, lakini pia yeye mwenyekiti wake huyu ni shabiki wa Simba. Sasa wewe ni mwenyekiti wa nini sasa? Maana anaona huyu kakuita mwenyekiti, yeye Yanga, wewe Simba.
Ya, kwanza utakuwa ujue South Africa kuna kundi Moja tu la wekundu wa Johannesburg, na mimi ndio mwanzilishi wa lile kundi na ndio mwenyekiti wa lile kundi na ndio mwenye kundi ambao nawaunganisha Watanzania wote wa Simba Sports Club. Inapokuja timu, mapokezi, kila kitu.
Sahihi.
Yeah.
Sasa hebu niambie, raia wa Afrika Kusini ni watu wa aina gani wanapoamua maamuzi yao?
E bwana, raia wa South Africa Kusini ni watu aina kwanza wenye msimamo mzee. Wakiamua kitu chao wameamua, wakushikilia bomba yani. Wakiamua wameamua, hawarudigi nyuma mzee. Si unaona sometime wakiamua kupiga watu wanapiga watu. Hawarudigi nyuma yani, wako hivyo, ni watu wenye misimamo mzee. Wakishikilia wameshikilia. Yeah, wakishikilia wameshikilia.
Kwa hiyo yale maamuzi ya Fadlu, kwa maana kwamba alikuwa anamaanisha, kwa maana alikuwa achekeshi.
Yeah, ndio maana kaamua kuondoka kwa sababu mpaka dakika za mwisho tumekuja naye mpaka Botswana. Afu from nowhere tunamwona mtu kwamba tayari kumbe behind the scene kuna vitu vinavyoendelea vimetushtua washabiki. Kwa nauli ni South Africa, mimi kwa mimi binafsi sikushangaa kwa sababu ndio walivyo hawa watu, sikushangaa. Kwa hiyo ni yani wa South Africa aina yoyote, awe mwanamke au mwanaume, ndio wako hivyo. Wakiamua wameamua, hawarudigi nyuma mzee.
Sawa. Fadlu aliondokaje Maritzburg, aliondokaje Orlando, aliondoka kama namna ambavyo ameondoka Simba, kwa maana katika hizi timu ambazo aliwahi kufanya kazi hapa Afrika Kusini ameondokaje?
Kuna baadhi ya timu Fadlu aliondoka tu vizuri kwamba baada ya mkataba kuisha akachana nazo, na kuna nyingine nazo yani kiwasani kama hivyo, kuna hii ya timu yake ya mwisho kuondoka, kaondoka kama alivyoondoka Simba. Ana mpaka sisi tunavyomchukua kwa aliondoka kama alivyoondoka kutoka kwa sisi kwenda Morocco. Kwa hiyo alichokifanya kule ndo kaja kufanya kwa sisi vile vile.
Kwa hiyo Fadlu karudia kile alichokifanya, kawafanyia Simba ubaya ubwela.
Yeah, akarudi kile alichokifanya mzee. Yaani usi ubaya ubwela, huu ni ubaya kuumiza mzee. Maana katuumiza kwa sababu katuumiza maana tulikuwa tunamhitaji vibaya mno.
Eh?
Kwa sababu mimi ninavyojua tumemchukua Fadlu kujenga timu, si ndio?
Ndio.
Kajenga timu katupeleka nusu finali shirikisho.
Ndio.
Tunashukuru hilo kwa alichokifanya. Sasa hivi ndio tumemkabidhi timu, inatakiwa atupe mafanikio zaidi ya yale.
Na alisema huu ndo msimu wa mafanikio.
Wa mafanikio dakika za mwisho anatuacha njiani, anatuacha njia panda kaka.
Kumbe kafanya msimu wa kuwaumiza.
Yaani vibaya mno sema all in all ni ile ni football, yeye ni kocha kama kocha. Alikuta Simba na ataiacha Simba.
Yamekuwa hayo.
Ya, kwa sababu mwisho wa siku hatuwezi kwamba kumng'ang'ania yeye njoo njoo, kama kuacha. Yeye sifanya kazi mzee, kama wewe Somba na Wasafi.
Sasa hebu niambie, Fadlu yeye amemleta pale Neo Maema, kamleta Rushine De Reuck, na nipe mifano sasa, labda kwa hata baadhi ya makocha wa Afrika Kusini ambao waliwahi kwenda katika timu zingine wakawaleta raia ambao wanatoka nao nchi moja, lakini baada ya kuondoka wao wachezaji ikawaje, ili na mimi nipate kufahamu, msikilizaji wa Wasafi FM apate kufahamu wakina Neo Maema pia akina Rushine pia itakuwaje baada ya Fadlu kuondoka.
Kwanza natambua kwamba Fadlu ndo kafanya mpango tuwapate Rushine na Maema kwa sababu kwanza kocha kama kocha alikuwa na chaguo lake la usajili, si ndio? Katuletea wachezaji kama wale na akaamua kuondoka kuwaacha. Sasa pale inategemea na wachezaji wenyewe kwenye mioyo yao, lakini na imani kwa wale hawezi kuondoka kwenda popote kwa sababu hata wenyewe wanaipenda Simba mzee. Ya, wanaipenda Simba na ndio maana wako pale wanafurahia. Lighting kwa ipendi Simba, mchezaji unamuona watu, unaona hata kwenye mechi ya juzi ngao ya jamii ile. Jinsi jamaa alivyojitolea yule nani Rushine.
Rushine.
Si unaona alivyocheza kazi kazi. Kwa hiyo kuondoka kocha hakuwezi kuathiri wachezaji kuondoka, hapana. Watabaki kwa sababu hata wenyewe pia walikuwa wanaipenda Simba. Na baadhi ya wachezaji kama wale unaona kama mfano Moena. Yule sisi tumemchukua, tumemnunua sisi. Kwa hiyo pale yeye yupo kwa mkataba, ana mkataba wetu. Sawa. Huyu mwingine tumempata kwa mkopo. Kwa hiyo yani hilo swala la kuondoka wala atawaacha hapo. Na kama mwenyewe alimuona alivyoondoka kwenye page yake ya mwisho alisemaje Fadlu? Simba bado yuko moyoni mwake mzee. Ni part ya mchezo. Kwa hiyo end of the day unaweza kusema mwisho siku akarudi. Yule ni kocha kama kocha. Kwa hiyo nina imani tutabaki nao vizuri tu bila sababu yoyote kaka.
Bwana mwenyekiti amemaliza vizuri sana. Wewe kama mtu wa Yanga sasa, hebu sema chochote kitu kwa mtani wako.
Mimi chochote kitu mimi ni furaha kwangu mimi. Yaani kwangu mimi ni furaha. Yaani Simba yani kocha wa Simba kuitelekeza Simba kwangu mimi ni furaha. Kwa sababu unachoombea mimi mtani wangu haribu, mimi kwangu mimi ndio nakuwa furaha. Yeah.
Bwana, hawa ni mashabiki, wadau, wapenzi wa soka, lakini uzuri zaidi nimekutana na Sam Kumalo ambaye yeye ni mwenyekiti wa wekundu wa Msimbazi hapa Johannesburg nchini Afrika Kusini. Hii ni Jana na Leo Ndani ya 18 tunaimaliza vizuri ndani ya Afrika Kusini. Mimi naitwa Somba na hapa ni katika mitaa ya Fox. Hapa jirani kwangu tu hapa mtaani kuna studio ambayo inaitwa Downtown Music Hub, ambapo hapa bwana legend wa muziki wa reggae aliwahi kuja kufanya kazi zake hapa, kwa maana Lucky Dube. Nitapita hapa pia kwa ajili ya kuzungumza nao nikipata wasa, lakini pia Adela hapo studio, nikwambie tu bado nipo Afrika Kusini. Nadhani ndani ya siku hii tutaungana tena kwa ajili ya kuweza kulisukuma gurudumu la jana na leo. Naitwa Somba, mpaka wakati ujao, bye bye.
Kwenye daladala, kwenye bodaboda, na Adela Tilia na Edo.